Akaniketisha.
Pamoja na wewe.
Tuko pamoja.
Nikuwakilishe dunia. Wewe uniwakilishe mbinguni Bwana.
Jela.
Kabla hujanichagua Bwana, sijakuchagua.
Yesu.
Wewe ulinichagua.
Baba.
Kabla sijakupenda, wewe ulinipenda.
Yeah. Yahweh.
Ukaniketi
Nimeketi juu
pamoja na wewe, nikuwakilishe duniani.
Yahweh. Aha.
Etarabosa, katarabosa,
Tenemendorobosa. Jesus. Oh. Hallelujah.
Yesu
Heshima na
Ndio Bwana. Katarabosaka.
Hey.
Etereboshe. Unastahili Bwana wangu heshima na utukufu.
Heshima
Yesu, unastahili Bwana wangu heshima. Yesu wangu, unastahili Bwana. Ndio Bwana, unastahili jioni ya leo.
Yes, Lord.
Peke yako Bwana wangu
Ramasakata. Moyo wangu usilie tena.
unastahili.
Ongea na moyo wako, uambie usilie tena. Yuko Mungu mkuu sana, yuko Mungu mkuu sana. Jamani, tunaye Mungu mkuu sana.
Oh,
Haijalishi unapita kwenye hali gani, Mungu wetu ni mkuu sana.
moyo wangu,
Haleluya. Otonomosa, najivunia Mungu wangu.
usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana,
Yes. Tenemesopa yupo. Glory to God.
naye Mungu muweza wa yote. Hebu sema moyo wangu, moyo
Moyo wangu usilie tena,
oh, huo moyo wangu
moyo wangu usibabaike,
usibabaike. Mbona unaye Mungu mkuu sana.
mkuu sana,
Oh, unaye
muweza
moyo, moyo, moyo usilie,
tena,
huo moyo, moyo usibabaike,
usibabaike,
unaye Mungu mkuu sana.
naye Mungu mkuu sana.
Oh, naye Mungu
Muweza
kaingia rohoni mwangu pa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie lie tena.
Yes. Baba. Oh. Hakuna kulia.
Kaingia rohoni mwangu pa kutulia, kanambia ewe mwanangu usilie lie tena.
Ah. Kutulia. Hey. Baba. Aha.
Najua shida zako mimi
Anajua.
Kimbilio hajawahi kuniacha.
Yesu Baba,
Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kukuacha. Yesu mwamba wako, mahali pa kujificha. Anajua shida zako, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu. Kaingia rohoni mwangu Yesu, kanipa kutulia. Kanambia ewe mwana usilie. Kaingia rohoni mwangu Yesu, kanipa kutulia. Kanambia ewe mwana usilie. Najua shida zako, shida zako utazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu, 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 bila Yesu mimi ni mtu bure.
Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. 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 Makofi na vigelegele. Haleluya.
Yes.
Tumekuja nyumbani kwetu.
Hallelujah.
Baba unasemaje? Eh? Tupe ruksa basi tulianzishe sasa. Sema neno kidogo kwa kufungua rasmi semina.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Endelea tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa fursa ya pekee sana ya kuweza kuwepo tena nyumbani mwa Bwana siku hii ya leo. Na kweli semina hii tumesubiri kwa hamu kubwa sana. Kila tunapopanga inaahirishwa, lakini ni kwa sababu ya mambo mengi ambayo yamekuwepo shambani mwa Bwana. Lakini hii ndio siku ambayo Bwana ameifanya. Mimi ninapomwona rafiki yangu, ndugu yangu Asagile pamoja na wana Bubujiko, ninahesabu ni watoto wa hapa na wana haki ya kufanya chochote kile ambacho Mungu anawaagiza kwa ajili yetu. Na tunafurahi kwa siku hii kubwa ambayo Bwana ameifanya. Mimi sitaki kupoteza muda, lakini nitangaze tu rasmi kwamba semina hii imefunguliwa kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu, endelea.
Amen. Hallelujah. Yes.
Amen. Hawa ndio Bubujiko. Sisi ndio Bubujiko.
Amen.
Nimefurahi sana kuwaona ndugu zangu wa Ngulelo. Tunawapenda. Haleluya.
Amen.
Situimbe Bubujiko sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mwambie mwenzako nasikia raha.
Nasikia raha.
Tabasamu basi.
Nasikia raha.
Haleluya.
Amen.
Kwa miguu yako,
Ningekuwa wapi mimi leo?
mwambie tu Yesu, ni wewe tu.
Niko hapa sababu yako Bwana,
Lipo kosa
sababu yako Bwana wangu.
limo koto na makoto na makoto.
Wewe ni sababu yangu Bwana.
Shukuru Bwana. Neema ya Mungu, ni neema ya Mungu tu imetuwezesha kufika mahali hapa. Haleluya. Iko neema ya Mungu iko pamoja nasi saa hii. Haleluya. Haleluya.
Neema ya Mungu
Yes.
ni kubwa mno,
Haleluya.
inauisha roho yangu, roho yangu ninakusifu, ninakusifu Baba, nakushukuru, nakuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, mikono yangu nainua juu Bwana, nainua juu jioni ya leo mikono yangu Bwana, mikono yangu nainua, nainua juu, ninakusifu ninakusifu Bwana wangu, nakushukuru sana Yesu, nakuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, mikono yangu Bwana wangu Yesu, nainua juu, mikono yangu Bwana, mikono yangu nainua, nainua juu, ninakusifu, ninakusifu Bwana, nakushukuru, nakuinulia mikono yangu juu. Hallelujah.
Haleluya. Hebu tukae mbele za Bwana. Namshukuru Mungu kwamba ametupa tena siku ya leo mahali hapa kukutana. Tulitafuta sana kufika mahali hapa, lakini ilikuwa ni na mambo mengi. Namshukuru Mungu tumezunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya Injili, na hapa Ngulelo tumefika sasa. Haleluya. Haleluya. Somo ambalo tutakwenda nalo katika hii semina, nasema nataka rehema si sadaka. Bwana asifiwe. Ni huruma za Mungu kwamba tuko jinsi tulivyo. Ni huruma za Mungu. Ni huruma za Mungu uko hapo ulipo. Ni huruma za Mungu. Lengo lilikuwa sisi tuhukumiwe. Ni huruma za Mungu kwamba uko jinsi ulivyo. Bwana asifiwe. Mathayo mlango wa 9 mstari wa 10 mpaka 13. Tuanzie mstari wa 9. Anasema, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, Mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupo kanisa katika kizazi hiki tulicho nacho linahitaji rehema. Bwana asifiwe. Yesu anasema nataka rehema, si sadaka. Rehema ni nini? Rehema ni uwezo wa kuhisi huruma ya kumsaidia mtu. Uwezo, yani ndani yako unamwonea mwenzako huruma, unatamani mtu kumsaidia, namna gani nitamsaidia? Hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wa Yesu, na ndicho kinatakiwa kiwe ndani ya mioyo yetu. Kila unapomangalia mwenzako, kila unapokutana na mwenzako, kila unapokutana na mazingira fulani, iwe kwenye familia, iwe ndani ya kanisa, iwe popote pale ulipo, tamani kumsaidia mwenzako atoke mahali fulani aende mahali fulani, amjue Mungu. Ndicho Yesu alitaka. Sasa kuna wengine ni wajuaji, wanajifanya wao wanamjua sana Mungu, lakini bado hawajamjua. Hao ndio Mafarisayo. Yesu katika kupita kwake aliona mtu anaitwa Mathayo, ni mtoza ushuru. Kwa kawaida alikuwa ni mtu mwenye, kipindi hicho watoza ushuru walikuwa wanaonekana ndio wenye dhambi sana. Sasa Yesu akapita akamchukua. Unajua huko nje usiwaone watu ni walevi wanaanguka anguka chini, kuna watumishi wa Mungu pale. Usione watu wanajiuza pale mtaani kwetu, wanazunguka. Mimi nakwambia kuna wainjilisti pale. Usione mtu ni kama ameshindikana huko aliko, lakini Mungu ana haja naye. Mungu ana kitu amewekeza ndani yake. Siku zote mwanadamu yeyote unayemuona ujue kabisa kwamba huyu naye kuna, hata kama humpendi, hata kama anakukwaza kwaza, lakini siku zote ujue mwanadamu mwenzako Mungu ana mpango naye. Maana kuna wengine wanajiona wao ndio waliwekwa hapa duniani, lakini wengine ni mengineo. Nakwambia hata wewe ni wa muhimu. Haleluya, haleluya. Watu wote ni wa muhimu katika ulimwengu huu tulio nao. Mungu amekuwa akinisukuma sana kufundisha habari za rehema. Watu wengi nyakati tulizo nazo wamekaa kikatili katili. Wamekaa yani wanapambana wao kwa wao. Wapo kivita vita tu, wanachukiana. Lakini Mungu hakuleta kitu hiki kwamba tuchukiane. Anasema nataka rehema. Ndicho kitu ninachokihitaji. Nataka kuwahurumia watu. Sasa Yesu sasa hivi alienda zake mbinguni. Hana miguu, hana mikono, hana macho. Yuko katika ulimwengu wa roho, si ndio yupo? Ili awaonee watu huruma, anahitaji moyo wako. Ili awasaidie watu, anahitaji mikono yako. Ili awasaidie watu, awafikie, anahitaji miguu yako. Nani yuko tayari kupokea moyo wa Yesu? Nani yuko tayari kuwa na moyo wa huruma? Nani yuko tayari kuwa na ule moyo aliokuwa nao Yesu? Kanisa, huu ndio ujumbe ambao tumeuleta hapa Ngulelo, na ndio ujumbe ambao nataka kila mtu anayetufuatilia asikie, ya kwamba Mungu anataka rehema. Mungu anataka huruma. Hakuna mtu atakayetoka kwenye mateso aliyo nayo kama hakuna mtu atakayemhurumia.
Mungu aliuangalia ulimwengu, aliupenda, akahurumia. Maana ilikuwa ni adhabu kubwa ipate dunia. Kuna adhabu ambayo ilitakiwa. Hata wewe umechukuliwa kwa neema tu. Ni Mungu tu amekuchagua, amekutoa. Nakwambia na wewe ungekuwa kama makahaba wengine, na wewe ungekuwa cha pombe kama vya pombe wengine. Nakwambia Mungu anataka rehema. Hicho ndicho anachokitaka. Yesu akamchukua Mathayo, akamwambia twende. Wewe ni mmoja wapo, ulichomolewa kule ulikokuwa. Mimi sijui ulikuwa mitaa gani, lakini Yesu akamwambia nifuate. Haleluya. Ndio maana uko hapa. Yesu alikwambia nifuate. Yesu alikwambia nifuate. Yesu alikwambia nifuate. Ndio maana leo uko hapa. Sio kwa sababu ya akili zako, sio kwa sababu ya ujanja ulio nao. Ni neema tu. Ni neema tu. Ni neema tu za Mungu. Hukustahili. Maana neema ni kupewa kitu ambacho hukustahili. Wakileta wenye vyeti, wakileta wenye sifa zao, wewe hukuwemo. Hivi vitu viwili ni muhimu kuvifahamu, ya kwamba tuko kama jinsi tulivyo ni kwa neema. Ukianza na msingi huo kwenye maisha yako, hutakuwa na kiburi. Hata Mungu angekutumia kwa kiwango kiasi gani, hutawadharau wengine. Utajua hata wewe umefika hapo ulipo ni kwa neema. Kwa nini tuko ndani ya kanisa tuna vita, tuna chuki, tunaumizana sisi kwa sisi? Wahurumieni wengine. Kama kuna level umefikia hapo ulipo, oh, hurumia watu wengine. Ndivyo huruma za Mungu zitakuja kwako. Alipokuwa anatufundisha sala, anasema heri wenye rehema, maana watapata nini? Rehema. Hata hapo ulipo bado unahitaji huruma za Mungu. Bado unahitaji huruma za Mungu. Siku zote ukikumbuka ulikotoka, endelea kwamba Mungu ni rehemu tu. Ni rehemu tu. Nataka nisogee karibu na wewe. Nataka niwe karibu na wewe. Nataka nisogee karibu na wewe zaidi. Nahitaji rehema. Sistahili kukusogelea. Sistahili. Mungu akijifunua leo utajiona jinsi ulivyo mchafu. Endelea tu kuomba rehema kutoka kwa Bwana. Endelea tu kuomba rehema. Alafu sasa kitu kingine, ona rehema kwa ajili ya watu wengine. Uwe na mzigo kwa ajili ya watu wengine. Ndani yako uwe na kiu watu wamjue Mungu. Ndicho kitu Yesu anataka. Alipokuwa ameenda nyumbani kwake, anasema wenye dhambi wakaja, wachafu wa kila aina wakawa wanamkimbilia. Unapokuwa ofisini, watu wakiwa na matatizo wakukimbilie wewe. Bwana asifiwe. Unapokuwa mazingira yoyote, waliokata tamaa wakuone wewe. Ndivyo alivyokuwa Daudi. Watu wenye madeni, watu wenye shida, watu waliokata tamaa ndio waliomfuata Daudi. Dunia sasa hivi kuna watu hawana tumaini, hawana mwelekeo, hawajui wafanye nini. Nakwambia jibu liko kanisani. Sisi ndio wenye majibu ya huu ulimwengu. Sisi ndio wenye majibu. Lakini sasa unakuta na wenye majibu tumenuna. Ndio maana unakuta tunabaki kuchukiana, tunabaki kuumizana. Hata hapo mtaani kwako husemi na watu eti kwa sababu ni wachawi wamekuzunguka. Wewe una majibu ya mchawi, una majibu ya mzinzi, unayo majibu. Unayo majibu kwa ajili ya huyo mtu, unayo majibu. Yesu anataka akutumie wewe. Amekufungua macho ukamjua. Saa hii anataka akutumie wewe kumbadilisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka rehema, si sadaka. Unajua kwa nini anasema si sadaka? Si kwamba hataki mtoe sadaka. Sadaka anataka mtoe. Lakini Agano la Kale, ukitenda dhambi ili uonekane uko sawa sawa, ilibidi upeleke sadaka. Upeleke sadaka. Sasa kaona watu wanazichangamkia sana sadaka. Wale viongozi wanaheshimu sadaka badala ya kuangalia mahusiano ya mtu na Mungu. Wanaziangalia Jinsi watu walivyo badala ya mahusiano ya mtu na Mungu. Yesu akasema nimekuja, sikuja kwa ajili ya sadaka, nimekuja kwa ajili mimi mwenyewe niwe sadaka. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe nijitoe kuwa sadaka. Maana siku hizi ili mtu akupende lazima na wewe uonyeshe mambo fulani. Mpende mtu na hayo hayo madhaifu alionayo. Mpende jinsi alivyo ili kumbadilisha, kumleta kwa Mungu. Bwana asifiwe. Yesu akasema sasa mimi nageuka kuwa dhambi mwenyewe ili nimpate mtu fulani. Bwana asifiwe. Uko tayari kumtembelea mtu ambaye hatembelewagi na watu? Uko tayari kumwongelesha mtu ambaye kila mtu anamuonea kinyaa? Haya ndiyo mafundisho ya Yesu. Alipokuwa anazungumzia habari za rafiki yangu ni nani, ndugu yangu ni nani, akawapa mfano wa Msamaria ambaye alianguka chini, ambaye hakuna mtu ambaye aliweza kumsogelea. Mimi nakwambia katika maisha yako, tafuta mtu ambaye hakubaliki. Tafuta mtu aliyekataliwa na wengine, fanya urafiki naye, mpe kitu mpaka kile cha Mungu kilicho ndani yake kichipue, kianze kuinuka na kuonekana. Katika ukoo wako, angalia yule aliyekataliwa, yule ambaye kila mtu hapendi kuongea naye, mtafute, anza kumwombea rehema, anza kuomba huruma za Mungu ziende kwake, anza kuomba Mungu amtazame kwa namna moja ama nyingine. Maana ndivyo anavyosema, nataka rehema, nataka rehema, nataka rehema. Tupo kwenye nyakati ambazo watu wanaangaliwa kwa sababu ya vitu walivyo navyo. Watu wanafuatwa kwa sababu ya standard walizonazo. Watu wananyenyekewa kwa sababu tu ya vitu fulani fulani. Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya matatizo tuliyo nayo. Bwana asifiwe. Anasema madaktari anahitaji wagonjwa. Daktari anahitaji wagonjwa. Wewe ni daktari. Baada ya kumjua Mungu, wewe ni daktari. Kuna watu wanaumwa. Kuna watu hawawezi. Kuna watu wanapita mahali ambapo wanahitaji watokeje, hawawezi. Lakini sasa na sisi tunataka kuwaonyesha jinsi tulivyo wazuri, jinsi tulivyo wema. Kazi yetu ni kunyosha tu vidole kwa ajili ya wengine. Hebu kanisa tuingiwe na rehema. Bwana asifiwe. Tuingiwe na huruma kwa ajili ya watu wanaoteseka. Tuingiwe na huruma kwa ajili ya watu wanaopita kwenye mapito. Alikuja mtu mmoja ni mlevi, ambaye mtumishi, sipendi kulewa. Amekuja hapo yupo tu, sipendi kulewa, lakini hii hali imenitesa, imenitesa, imenitesa. Nikamwangalia, nikamwonea huruma, nikamwekea mkono, nikamwambia pombe hii iondoke kuanzia leo, usilewe tena. Jumapili kanisani natoka hivi, nakuta mtu ananikumbatia, ananiambia unanifahamu mimi? Nikamwambia hata wala sikujui. Anasema mimi ndio yule mlevi ambaye uliniombea. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anataka tuwaonee huruma wenzetu. Ili Mungu azidi kukuonea huruma, endelea kuwaonea huruma wetu. Kuna wengine hampati baraka za Mungu kwa sababu ya viburi. Kwa sababu ndani ya moyo wako wewe unaona tu kwamba mimi ndio nafaa sana mbele za Mungu. Sisi ndio ambao nakwambia waonee huruma wengine. Wabadilike kutoka kwenye hali walio nayo waje kwenye hali nyingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma tena katika Hosea 6:6, amerudia hilo hilo lakini kwa namna nyingine. Hosea 6 mstari wa 6. Leo tutakuwa na maombi maalum ya rehema. Kwanza tutaomba rehema mbele za Mungu sisi wenyewe. Alafu tutaomba rehema kwa ajili ya watu walioko huko nje ambao hawamjui Mungu. Sisi ni kwa neema tumemjua Mungu. Twende mbele za Bwana tukaombe rehema kwa ajili ya watu wengine.
Mimi nakwambia utaanza kuona watu wanakimbilia hapa kanisani. Utaanza kuona watu wanaanza kutafuta msaada kutoka kwako. Hosea 6 mstari wa 6 anasema, maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Kumjua Mungu. Wengi wako tayari kwamba Mungu nataka gari, nafunga siku kadhaa. Mungu nataka hiki. Yaani unajitoa sadaka kwa ajili ya vitu. Lakini je, umewahi kujitoa sadaka watu waokoke, watu wamjue Mungu? Umewahi kujitoa sadaka? Ndio maana anasema maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Nataka fadhili. Fadhili ndio rehema zenyewe. Mfadhili huwa anatoa kwa mtu ambaye hawezi chochote. Mfadhili anapotoa sio kwamba umlipe kitu fulani. Anatoa ili utoke kwenye hali ulio nayo. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo Mungu anatutaka jioni ya leo. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Usifunge kwa sababu ya vitu fulani fulani. Funga unataka kumjua Mungu. Lengo la kuomba kwa kufunga, nenda mlimani, Mungu nataka nikujue zaidi. Mtafute Mungu, sema Mungu nataka nikujue. Nataka nikujue. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusimame. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutaenda mbele za Bwana kuomba rehema kwa ajili yetu wenyewe. Je, umekuwa na huruma kwa ajili ya wengine? Nikapoko sakata na mandolobosi. Rimo sakata. Rehema bure na neema. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia. Yes. Ropokota nama. Natamani kila atakayetoka hapa amhurumie mtu anayepita kwenye changamoto mbalimbali. Uwe na huruma. Usifikie anatenda dhambi anapenda. Iko nguvu inamsukuma. Nani atakayesimama kwa ajili yake? Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwa ajili ya boma. Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwa ajili ya wengine. Hao watu hawapatikani. Kuna watu ambao hawapatikani. Mtu atakayesimama kwa ajili ya mahali palipobomoka. Mtu atakayesimama kwa ajili ya mtu anayehangaishwa na shetani. Hawapo watu kama hiyo. Mtu mwingine anatafutwa ni mtu atakayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Wengi wanaigiza, wengi ni feki, wengi ni mafarisayo tu. Wanataka waonekane kwa watu ya kwamba wanamwabudu Mungu. Mungu anatafuta watu wa namna hii. Watu wenye rehema, watu wenye huruma, watu ambao watasema Baba usipige, subiri, subiri, usiukate huu mti, subiri tu, subiri, tuumwagilie kwanza maji, tuweke na mbolea kidogo. Orobo sakata. Ni rehema za Mungu tu. Haleluya. Shendelebesa. Yesu. Roboko saka Tenemendo robo.
Muda mwingi nilipotea. Muda mwingi nilipotea, Sikufahamu.
Jehova. Msa la
Wala
la
wa Kalvari.
wa
Mwambie tena rehema.
Jehu.
Samaha. Ndipo
Riva.
Kwa neno lake Bwana Yesu.
Hallelujah.
Nikageuka.
Hey! Twende mbele za Bwana. Mwambie Mungu asante kwa rehema zako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa rehema zako. Hata mimi ningekuwa kama wale. Hata mimi ningekuwa kama yule. Oh, ni rehema zako tu. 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 Libo kondorobosi. Ulinipenda ukanifanya niwe jinsi nilivyo. Ni rehema zako. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Lipo kosa kapata. Mshukuru Mungu kwa kuwa umemjua. Nataka rehema, nataka rehema. Ropo kose peteni. Honorable Sagata. Leo tafakari tu Mungu alikokutoa. Tafakari Mungu alikokutoa. Ruhusu rehema ziendelee kuja kwako. Ruhusu rehema ziendelee kuja kwako. Kuna changamoto unaipitia, mwambie Mungu, rehema zako zizidi kwangu, maana hata pale nilivuka kwa rehema tu, hata lile nililipata kwa rehema. Oh, rehema za Mungu zizidi, rehema za Mungu zizidi. Nokobosa tena mekiko. Mungu warehemu watoto wako, Mungu warehemu watoto wako. Tuko mbele zako Yesu, tuko mbele zako Yesu. Ongeza rehema kwenye maisha yetu, ongeza rehema Baba. Baba tunakupenda, Baba tunakupenda, Baba tunakupenda, Baba tunakupenda, Baba tunakupenda.
Lobokosekitanandaraba rimokotonomosendereta tinimikondorobokotenikata ribokoseketenikodobota limondorobosakatatatatana mandoro. Ufalme wa Mungu ni toba. Ufalme wa Mungu ni toba. Ufalme wa Mungu ni toba. Tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Kanisa, tutubu tu, tutubu tu. Ropo kose kitatana mandorobo tenemesa limo kopo kose ketetene miso zopotonoko tetene mendo limo kotana masakatata rimo koseke pete nikata. Mtakatifu ajitakase sana. Mtakatifu ajitakase sana. Rehema za Mungu zinakuita utubu. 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 Limo koposa katatana mando otonomokodebe kitatana rimokotenisa lapra makaposoto. Mwambie tu Mungu, ni rehema zako, ni rehema zako. Kuna wengine wametaka kuhurumiwa na watu, kuna wengine wametaka watu waonee huruma. Nasema ni Mungu tu ndio mwenye huruma wa kweli. Wanadamu atakubeba, mwisho atasema tumechoka na wewe, kila siku kila siku rapakato. Mungu anakurehemu kwa ajili ya huo ugonjwa. Mungu anakurehemu kwa ajili ya hayo mapito unayoyapita. Mungu anakurehemu kwa ajili ya changamoto unazokutana nazo. Lebedenosa ropoko sekitatanama limondorobose kitatanamano lobokotenika labato lobose. Mwambie Mungu leo unirehemu, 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 unirehemu Baba. Wengine wanaona Mungu anaonea, wanaona Mungu anaonea. Wewe makosa uliyoyafanya hukustahili hata kuwepo hapa leo. Kama tungefuata haki hukustahili. Oh Baba, mwambie ni rehemu, ni rehemu. Mwana mpotevu alipokuwa akirudi kwa baba yake alisema sistahili hata kuitwa mimi ni mtoto wako. Sistahili, sifai kuitwa mimi ni mtoto wako. Sifai kuitwa mimi mtoto wako. Hii kamando, ukitaka huruma za Mungu nenda kwa staili hiyo. Ukitaka huruma za Mungu nenda, usiende kibabe mbele za Bwana. Mwende mwambie Mungu, hata demotion ninastahili. Hapo robo sekene ndarata iteneme sikitotonomona lima katatatatata. Nataka rehema, nataka rehema, nataka rehema. Robo sapatata. Watu wamejaa kiburi, watu hawako tayari kushuka, watu hawako tayari kunyenyekea kwa sababu ya nafasi walizo nazo, hawataki kutubu. Nataka rehema, nataka rehema. Rimo sepetete. Mungu amejaa rehema, sio mwepesi wa hasira. Ndio maana amekuvumilia mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo. Libasa zepetete, nenda tu mbele za Bwana. Kuna mengi anataka kufanya kupitia wewe, kuna mahali anataka kukupeleka. Nyenyekea mbele zake, omba rehema, omba rehema tu. Mwambie Bwana ni rehemu, Bwana ni rehemu, Bwana ni rehemu. Orobosetene otonomondorobokete limondorobokotenikata libosatatana mando otonomondorobose kekekekekeke ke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  limondorosa zepetenikata ropromokopototo. Tulikuwa tustahili, tulikuwa tustahili, tulikuwa tustahili. Leo kuna rehema ya Mungu inapita kwa mama yule anayeteseka. Leo kuna rehema inapita, nasema kuna rehema inapita ikutoe kwenye hayo mateso. Kuna rehema inapita iwafungue watoto wako wameteseka yatosha. Kuna rehema, rehema, rehema ndio inaweza kumleta Mungu nyumbani.
Mwako. Rehema ndiyo inaweza kumleta Mungu ndani ya kanisa. Rehema ndio inaweza kumleta Mungu kwenye maisha yako, kazini kwako, kwenye uchumi wako. Rehema. Oroboseteniza zopromondorobokotetetete ondorobokopokosekitata rimondorobosakateteneza zemetenikepekesakapata. Tumejitahidi kutoa sadaka tukifikiri Mungu anahongwa. Tumefunga sana, tumejitoa ili Mungu atende tunavyotaka sisi. Nakwambia kitakachokutoa hapo ulipo ni rehema. Nakwambia kitakachokutoa hapo ulipo ni huruma za Mungu. Nakwambia kitakachokufanya ufanikiwe ni ufadhili kutoka mbinguni, ni ufadhili kutoka mbinguni, ni ufadhili kutoka mbinguni. Likapoko sekete eteneme sokopokota lamandorobosakata tenemesiso sobotata. Wengine wamejitahidi matendo yao, wametenda vizuri sana, wakaona mimi ndio nastahili hapa. Bado hujafikia kwenye ile level ya Kristo. Jitahidi, ongeza bidii kutenda matendo mema, ongeza bidii kunyenyekea mbele za Bwana ili ufikie kwenye kimo cha Kristo. Mwambie Bwana, nihurumie, natamani na mimi nifike viwango, niende kiwango cha Kristo. Lopokoteniza alivyokuwa Yesu, na mimi niwe hivyo, nifanane na Yesu, niwe na moyo wa Yesu, niwe na moyo wa Yesu, niwe na moyo wa Yesu, moyo wa huruma, moyo wa huruma, moyo wa huruma. Uje kanisani, uje kwa wapendwa, uje kwa watu waliookoka, kuwahurumia wanaoteseka na mapepo. Rimokoposa kata limondorobosa kata tanomosete ropropokoseketede romondorobokotenikalabasu. Asante Bwana, asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya huruma zako, asante kwa ajili ya huruma zako. Limondorobosata lobokotenikapata. Mungu amekuhurumia wewe, anza na wewe kuwahurumia wengine, anza kuwahurumia wengine. Umenyoosha sana vidole kwa ajili ya watu wengine. Angekuwa ni mtoto wako ungefanyaje? Oh, ungetoa kila kitu ulicho nacho, lakini kwa sababu ni mwingine unasema unavyotaka. Oh, rohose yamenorobokota lipatanamasetetenemeda libokotanamasepeta. Oh, Yesu, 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 turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu, turehemu. Orobosakatanamanorobosa. Hamjui ni roho gani mlionayo. Yesu akawaambia wale wanafunzi, hamjui ni roho gani mlionayo, hamjui ni roho gani mlionayo. Mwambie Mungu, niondolee roho ya chuki, roho ya hasira, roho ya chuki, roho ya kutosamehe, roho ya visasi, roho ya vinyongo, na ing'oa kwenye maisha yangu. Sitaki hiyo roho, nataka roho ya Yesu. Nataka rehema, nataka rehema, nataka rehema. Limondorosa zepetedikite limondorobosa tanamako ondorobose kitititititi ritititititi. Rehema za Mungu zinapita, rehema za Mungu zinapita. Oh, ramano lipokotata, ameliona hilo teso lako, ameiona hiyo shida yako, ameona hiyo changamoto unayopitia. Wengine wamekukataa, wengine wamekurudisha nyuma. Nasema hakuna anayekukubali, yuko anayekukubali leo, yuko anayekutaka leo. Watu wote wanakuona kinyaa, lakini yupo, yupo. Ripo sekete dikata. Wale wakoma ambao walitengwa katika jamii, wana mavidonda, hakuna anayeweza kuwagusa. Wakamwambia, ukitaka, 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 ukitaka.
Yesu akasema nataka, nataka takasika. Yesu ana huruma, Yesu ana upendo, Yesu ana huruma, Yesu ana huruma, Yesu ana huruma. Yesu ni mwenye huruma. Yesu, Yesu, Yesu. Ropokos.
Mema.
Nataka tu nifanane na wewe Yesu. Nataka nifanane na wewe Yesu. Nataka nifanane na wewe. Ropokosaka pokotetete. Nomromondo robosakatanis. Romotenesa.
Jue sana
Ropokoseketeniketete. Ripokosekepetete.
ili niwe
Ndorobokopokosekepeketete.
nayo
Ndorobokopokos.
amani,
Ndorobosetete.
ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi.
Orabas. Yesu, Yesu.
Nataka, nataka kujue sana
Oh!
ili niwe nayo amani,
Tamani umjue Mungu na tabia zake.
ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi.
Orobosakatana.
Nataka nikujue sana
Oh! Hatumjui Mungu bado.
ili niwe nayo amani,
Oh! Oh, Yesu nataka nikujue.
ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Repo sakata.
Tene
Ndipo
Oh Yesu.
hayo mema yatakapo nijia.
Jiachie tu mbele za Bwana. Watu wanataka mema, hawataki kumjua Mungu.
Nataka nikujue, nataka nikujue sana Bwana wangu Yesu, ili niwe nayo amani. Ndipo hayo mema yatakaponijia, oh, ndipo hayo mema yatakapo nijia, oh, ndipo hayo mema, ndipo hayo mema yatakaponijia. Hallelujah, hallelujah. Yesu, ndipo hayo mema
Yes.
yatakapo nijia mimi.
Glory to God.
Bwana wangu, ndipo
Oh,
hayo mema yatakapo nijia. Hebu mwambie tena kwa sauti ya pole, ndipo
hayo.
yatakapo nijia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Bwana
Anataka rehema, sio sadaka. Anataka rehema. Jioni ya leo anapita mahali hapa. Jioni ya leo kuna watu wanatakiwa kutoka mahali. Jioni ya leo Huruma za Mungu zinaingia kwenye nyumba ya mtu. Jiora makapoko sekita. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mahali pagumu unapita, ujui utatokaje. Kuna mahali pagumu unapita. Robo sakapakatata. Tutakapo tukiendelea wimbo huu, tutaona nguvu za Mungu zinakutoa.
Umejawa na rehema,
Hepetete.
rehema tele.
Huhitaji kujieleza sana.
Yesu umejawa na rehema, na rehema tele.
Orobos. Yes. Utaimba tu, kuna nguvu ya Mungu itakupitia hapo.
Umejawa na rehema
Jesus.
na neema tele. Bwana umejawa, umejawa na rehema.
Oh.
Jioni ya leo Bwana wangu umejawa, umejawa na rehema Bwana. Nainua mikono yangu, umejawa, umejawa Bwana na rehema. Oh, umejawa Yesu na rehema. Yesu umejawa, umejawa na rehema Yesu. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Ningekuwa wapi? Jikague.
Bwana wangu, kama sio wewe, ningekuwa wapi leo hiyo?
Hey! Mapito uliopitia.
Bwana, kama sio wewe, ningeitwa nani leo?
Hey! Ni Yesu tu.
Bwana, kama sio damu yako ya thamani, ningeitwa nani leo?
Yesu. Hey!
Bwana, kama sio wewe kudharauliwa,
Tena mesaka.
ningeitwa nani leo?
Ni rehema tu.
Oh, umejawa na rehema na neema tele.
Oh. Oh Baba. Baba.
Oh, umejawa, umejawa.
Baba.
Raposa katarabo, raposha ketebo.
Ribosaka. Ni rehema zako.
Umejawa, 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 umejawa.
Ribos. Tena makopo.
Umejawa Bwana, rehema Bwana.
Tena tena ni rehema zako. Ni rehema zako.
Yes.
Ribokopoko.
Kama sio damu yako Bwana, ningeitwa nani mimi?
Baba, ningeitwa nani?
Kama sio wewe kudharauliwa Bwana, ningekuwa wapi leo?
Tena metonomosa Yes.
Kama sio wewe kujitoa Yesu, ningeitwa nani leo?
Oh. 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 Mtoe mtu mahali Yesu.
Kama sio wewe kutemewa mate,
Toe mtu mahali Bwana.
ningeitwa nani mimi?
Toe mtu mahali Baba.
Kama sio wewe kuchoma mkuki ubavuni Bwana, oh, ningeitwa nani leo?
Oh. Toe mtu mahali Yesu.
Umejawa na rehema,
Nare. Baba.
na rehema tele.
Yesu. Meja.
Umejawa na rehema Bwana wangu,
Hey.
na rehema Bwana, kama sio wewe, kama sio wewe,
Oh.
Umejawa na rehema.
Tenema kirobo.
Umejawa Bwana wangu. Na rehema tele Bwana.
Tene.
Bwana wangu umejawa na rehema.
Baba. Yes. Hallelujah. Moyo wa Baba. Moyo wa Baba alipomwona mtoto wake kwa mbali, lakini kuna kitu mtoto wake alikuwa nacho moyoni, alizingatia moyoni mwake, akasema nitarudi kwa baba. Kizazi tulicho nacho kinang'ang'ania baraka za Mungu, hakitaki kufuata Mungu anavyotaka. Kizazi tulicho nacho kinang'ang'ania baraka za Mungu, lakini hakitaki kuishi Mungu anavyotaka. Tunang'ang'ania tuvikwe pete, tunang'ang'ania tuvalishwe vazi. Oh, baba alipomuona mtoto kwa mbali, ni rehema zilimvuta, ndiye aliamua. Mtoto alikuwa tayari kuwa mtumwa, mtoto alikuwa tayari kufagia, kufanya chochote. Hey, koromonda rabasata. Baba ndiye aliyemvalisha pete, baba ndiye aliyemvalisha vazi zuri, baba ndiye aliyemchinjia, baba ndiye aliyefanya. Acha baba afanye anachotaka kufanya kwa ajili yako. Usituletee masifa yako ukisema nimefanya hivi, nimefanya hivi, nataka hiki, nataka hiki. Nasema baba anajua unachokihitaji, baba anajua haja ya moyo wako. Wewe nenda tu mbele zake, mwabudu tu, jiachie tu mbele zake, mheshimu, mpe heshima yake, mpe heshima yake. Rudi kwa moyo wa kunyenyekea, tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nesepeta, baba anataka toba, baba anataka toba, baba anataka toba. Ukitubu kila kitu kitakuja kwako. Tubu tu, tubu tu, tubu. Ukitubu mapenzi ya Mungu yataonekana kwako. Ishi kwa kunyenyekea, ishi kwa toba, ishi kwa toba.
Rehema tele Bwana,
Utauona uweza wa Mungu, utaziona nguvu za Mungu, utaziona baraka za Mungu.
kama wewe Bwana wangu, umejawa, umejawa tu Bwana,
Aramas teneme kikolobota namanda lopoto nomo sekepetetete rapaka moko poko sekete zimondoroboko poko sekepetetenenda roboko poko sakata limondorobo sakatatanamanda.
umejawa tu Bwana, umejawa Bwana na rehema zako tu Bwana, umejawa tu Bwana, umejawa
Kaka yake mwana mpotevu akaanza kuhesabu vitu alivyomfanyia baba. Kaka yake mwana mpotevu akaanza kuhesabu vitu alivyomfanyia baba.
umejawa tu Bwana, umejawa rehema zako tu Bwana,
Tene mesindo. Ondoa hicho kiburi, nyenyekea tu mbele za Bwana.
umejawa, umejawa, umejawa tu Bwana,
Anajua unachokihitaji. Ropromokopoko sekatatatatatatata. Ndorobokopoko sekatatatata.
umejawa, umejawa.
Moyo wangu usilie tena. Unaye Mungu, yuko Baba.
Haleluya.
Nakwambia yuko Baba. Acha kulia wewe, yuko Baba.
Silie
Anajua unapopitia, anajua. Ana mpango mzuri kwa ajili yako. Robo sakata. Tulia tu mbele za Bwana.
naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote.
Oh Baba. Glory to God. Hallelujah. Jesus.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu sibabaike,
Jiachie tu mbele za Bwana. Nyamaza moyo. Umelalamika sana. Yuko Mungu.
naye Mungu mkuu sana,
Hujishughulisha na mambo yetu.
naye Mungu muweza wa yote.
Yes.
Uambie moyo wako usilie tena. Moyo wangu usilie tena. Moyo wangu, moyo wangu usibabaike. Usibabaike. Mbona unaye Mungu mkuu sana. Huyo Naye Mungu, unaye Mungu, Mungu, uweza
Rohoni mwangu anipa kutulia.
Kanambia ewe mwanangu, usilielie tena.
Hey! Relax.
Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia.
Jehovah. Hey!
Kanambia ewe mwanangu, usilielie tena.
Hallelujah. Ah.
Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia.
Jehovah. Oh!
Kanambia ewe mwanangu, usilielie tena.
Yes. Ah.
Najua shida zako, mimi nitazitatua.
Anajua. Oh!
Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu wangu mimi kaingia
Mimi ni aingia
rohoni mwangu Yesu kutulia.
kanipa
Kanambia wewe mwanangu usilie tena. Oh, kaingia rohoni mwangu Yesu kanambia usilie. Ninajua shida zako wewe, zako nitazitatua.
shida mimi
Bila Yesu, bila Yesu mimi, oh, bila Yesu, bila Yesu, oh, bila Yesu, bila Yesu. Ndani ya Kristo nimeweka
tumaini langu.
Sijui bila wewe Bwana wangu wewe. Ndani ya Kristo nimeweka tumaini langu. Sijui bila wewe Bwana wangu wewe. Oh, ndani ya Kristo nimeweka tumaini langu. Oh, sijui bila wewe Bwana wangu wewe. Ndani ya Kristo nimeweka. Sijui bila wewe Bwana wangu wewe. Oh, ndani ya Kristo nimeweka. Oh, sijui bila wewe Bwana wangu wewe. Hata dunia ikatae, wewe ni yote. Hata watu wakatae, wewe ni yote kwangu. Hata ndugu wakatae, bado wewe ni yote. Hata watu wapinge, wewe ni yote kwangu. Hata dunia ipinge Bwana, wewe ni yote kwangu, wewe ni yote. Wewe ni yote, yote Bwana. Oh, yote kwangu Bwana. Yote kwangu Bwana. Wewe ni yote Bwana. Wewe ni yote. Hata watu wapinge, wewe ni
Shangilie Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Shangilie Bwana.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Nasikia raha kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Hii ndio kazi iliyotuleta.
Hallelujah.
Wala usifikiri kuna kingine chochote. Kuna siku utakuta tunaimba tu mpaka tunamaliza. Tumekuja tumwabudu Mungu.
Hey, hallelujah.
Sisi na Roho Mtakatifu. Tumwabudu tu Mungu wetu. Alafu uondoke na raha zako. Sio uondoke na ma-stress ya wewe na kuona una hiki na hiki, unarudi unawaza njia nzima.
Hallelujah.
Nakwambia rudi na Mungu. Haleluya.
Hey, hallelujah.
Rudi mpaka unafika nyumbani unasikia kuabudu tu, kuabudu tu, kuabudu tu, kuabudu. Hiki ndicho tunachokuja kuchukua kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Majeshi ya malaika umeona?
Yanapaza sauti yakisema takatifu ni Bwana.
Takatifu. Umeyaona wewe?
Naomba usimame basi.
Teneme wanajeshi.
Hey,
Teneme kikoboko.
tukisema
Norobotanaza. Premendorobokota. Kuna majeshi yanapita. Ukitembea yako pamoja na wewe. Unapofika nyumbani usiogope tena. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko hao.
hey, watoto tunapaza sauti tukisema takatifu ni Bwana.
Majeshi mko wapi jamani? Tembea tembea.
Majeshi,
Majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema,
hey,
Hey!
mtakatifu ni Bwana.
na sisi watoto wako hey, tukisema
Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.
Watoto wa Mungu.
majeshi ya malaika
Majeshi ya malaika yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana.
na sisi jioni ya leo tunasema
Tembea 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 tembea.
Sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.
Tiri.
oh, ni Bwana,
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
ni Bwana, ni Bwana.
Mtakatifu ni Bwana.
Hata hapa Ngulelo ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana.
Mtakatifu ni Bwana.
Tunasifu twasema ni Bwana.
Majeshi.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana tu, Bwana tu. Oh, hata leo ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Mtakatifu ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana. Oh, twende namna hii, piga kelele Bwana.
Mtakatifu ni Bwana.
Twende namna hii.
Hey, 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 hey. Twende. Chini.